Kama uchawi upo, uchawi gani usiotibika na ukapona?
Mm. Mm.
Na kama Mwenyezi Mungu tu ugonjwa huu amempa, basi hata siku moja kumwonea huruma, amvue hata angalau mwaka apumzike.
Mm.
Shamaliza waganga wengi, kama nilivyokuambia, hadi pete yangu ya dhahabu imechukuliwa na mganga kienyeji.
Mm.
Ananiuliza, unataka mjukuu wako yapone au yafe? Nikamwambia nataka apone. Basi vua hiyo pete tupa pale. Nikavua nikaitupa pale.
Naam, mtazamaji wa DTV, naongea na bibi yake Hajira hapa. Bibi Hajira, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Tunamshukuru Mungu, ndio hivyo, kukicha na lialia, likichwa analialia, akiamka hivyo anapumua analialia, ndio uzima wetu.
Eh. Mm. Mm.
Hatuna uzima wa kuendelea, akae acheke afurahi, hamna.
Mm. Leo nasikia tangia asubuhi ulikuwa unafua nguo kwa ajili ya usawa wake uliokuwa unatoka.
Yaani hilo dude limepasuka.
Mm.
Kwa hiyo kama limepasuka lilikuwa linamwaga usaha, yani unaweza ukajaza chupa hiyo hapo ya usaha.
Eh. Sasa kumbe mwingi.
Mwingi mwingi mwingi, yani unatoka kama maji, yani kama maziwa vile unapotilizika, kuna mafuta mafuta ule usaha.
Eh. Ese. Na daktari amekwambia ni nini hicho?
Wanasema ni hiyo hiyo sikoseli yake.
Eh.
Kwa hiyo anasema hapa apatikane sindano zake mizali, kama hizi dawa anashindwa kuzimeza zinavyotakiwa.
Basi tafute sindano zake
Kwa hiyo atafutiwe sindano zake, ndio awe anakuja kumchoma choma na vidilipu vyake vya kumtungikia tungikia ili ende vinakausha kausha maji.
ambazo zitamsupport, si ndio? Mm.
Mwambia sawa, sasa naondoka kesho au kesho kutwa nitakuja. Haya, nikaondoka jana pale alipokuja kumfunga, leo hajaja mpaka saa hizi.
Kwa maana hiyo kesho tutegemee.
Ukimwita hata sasa hivi si yeye anataka hela mkononi.
Ah, kwa maana hela anajua hela.
Yaani ukimwita tu hapa 20,000 mweke pembeni. Akuja hapa anamfunga kama kumtungikia drip kama nini, lakini 20,000 yake iwe shaka pembeni.
Mm. Hiyo pembeni tayari.
Sasa huu ugonjwa wa kila siku kula hela, sio ugonjwa wa kula ugali, kula hela.
Mm. Mm. Au mtihani ukipiga mahesabu unatumia hela nyingi.
Mtihani wenyewe ni mkubwa, ni mkubwa zaidi.
Eh, se.
Yaani mpaka unabaki na changamoto kichwani, unafikiria Mwenyezi Mungu nimekosa nini, mpaka nafikaga kusema huyu kijana kama angekuwa anadaiwa basi ningejua anadaiwa shilingi ngapi, tungechanga hata tulipe.
Mm. Mngejitahidi mngemlipa.
Lakini Mwenyezi Mungu tunajitahidi mbinu zote, makanisani tunaenda, misikitini tunaenda, madua tunamaliza, ukisikia sijui shehe fulani yupo hadi kwa Shehe Sharifu, hamna kitu.
Mm. Mm.
Baki unahangaika, tunamwangalia macho. Ndio hivyo kila siku hamna pa kupumzika, hamna pa kulala, ni ulalaji wake ni huo huo unauona hapo mpaka asubuhi.
I say. Mm. Mpaka asubuhi. Haya, kuachana na yote, nadhani Hajira amekuwa ni mtu ambaye anatokewa na ndoto mbalimbali tangia yuko binti mpaka hivi sasa.
Mpaka hapo alipo.
Na kwa akili ya kawaida ndoto ambazo anakuhadisia zinakufanya unafikiria mambo mengi zaidi.
Ndio.
Wewe mtu mzima umekutana na mengi sana, unayajua ya duniani yalivyo. Kwa umri uliofikia sasa hivi unayajua mengi zaidi. Kwako wewe limekujia nini kichwani?
Kwa kweli ndoto anazoota anazoniambia nazifikiria sipati jibu, kwa sababu nasema kama uchawi upo, uchawi gani usiotibika na ukapona?
Mm. Mm. Mm.
Na kama Mwenyezi Mungu tu ugonjwa huu amempa, basi hata siku moja kumwonea huruma, amvue hata angalau mwaka apumzike.
Mm. Mm.
Jibu silipati. Yaani hapo kila siku ndo naongea nani na hiyo nauliza, jibu silipati.
Mm. Mm.
Kama mchawi toka mdogo mpaka palipofikia, amekula kinga ngapi mpaka uchawi mpaka leo namlea?
Mm.
Ukisema hivyo basi unaonekana kama unatia kufuru kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ukisikia akiota kama ndoto na zisi za uchawi, ukienda kwa mganga, mganga atakwambia kweli ni uchawi.
Mm. Mm.
Atakuja siku mbili ataleta vijiti vijiti vyake hivi, chemsha hivi, sijui fanyaje, akiondoka vimeisha.
Mm.
Nadhani ajili hakuna dawa asiyokula yeye mwilini mwake, kuanzia waganga au wa kienyeji mpaka hospitali. Shamaliza waganga wengi, kama nilivyokuambia, hadi pete yangu ya dhahabu imechukuliwa na mganga kienyeji.
Mm.
Ananiuliza, unataka mjukuu wako yapone au yafe?
Nikamwambia nataka apone, basi vua hiyo pete tupa pale. Nikavua nikaitupa pale. Tumetoka pale ikafungwa hicho kidonda, tunaambiwa muende nyumbani msikifungue. Basi kila tukienda yeye anampa dawa za ajabu ajabu, kidonda kifunguliwi. Kila tukienda anampa dawa za ajabu ajabu. Siku tunasema nimeshindwa, harufu imezidi, namfungua, wadudu wanatoka warefu kama njiti za kibiriti.
We.
Babake anambeba mbio, anaenda Muhimbili. Kwenda Muhimbili wakachomoa kile kifupa kinachotoa wadudu, hamna mdudu hata mmoja. Baki watu nashangaa. Kwa hiyo babu katika ndoto zake anazoota, mimi na mimi mwenyewe pia zinanitatanisha. Sababu ukisema uchawi
Na uwezekano wa kujaribu sehemu nyingi mmezunguka sana.
sana sana, hakuna mwenyewe atakwambia hamna hata sehemu usiokwenda, hadi kuku kachinjiwa kichwani kwake.
Sasa kuna baadhi ya watu ambao anawaona, na nadhani baadhi ya watu ambao anawaona na wewe pia unawajua, kwa sababu wewe ni bibi yake, anakutajia kwa jina. Mimi nimemwambia asiwataje ya watu kwa ajili ya tusije tukatengeneza ubaya tena mwingine.
Hiyo tumeacha muda.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao anawaona. Wewe kama mtu mzima mwenye hekima, ushawahi kuwafuata baadhi ya watu labda jamani, na wengine anasema ni ndugu zake, umeelewa?
Hao anawaota yeye ni mmoja anaodai mwenyewe anamuona katika ndoto yake ni jirani yangu hapa hapa. Huwezi kumwambia bwana wewe vipi? Na saa nyingine huwa akija analazimisha amuonyeshe vidonda, mwenyewe huwa anakataa. Na upande mwingine hao anawaona mwenyewe anasema ni upande wa nyumbani kwa mamake. Upande wa nyumbani kwa mamake wamemsusa toka akiwa mdogo, hawamjali la heri wala la shari.
Wala la shari,
Mpaka mimi nawauliza siku yoyote, muda wote imetokea bahati mbaya, mimi nazika, namaliza, nakaa kimya. Kwa sababu nawaambia mtoto anaumwa, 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 yupo Muhimbili unawaambia, au yupo nyumbani unawaambia, anazidiwa anawaambia, mwenyewe anawapigia simu. Mpaka sasa hivi amepata hasira, namba za simu zote amefuta za wazazi wake, upande kwa mamake.
na maana hawajali kabisa kuhusu yeye.
Hawajali kabisa kama ndugu yao kaacha mtoto. Sasa unafanyaje baba?
Si mtihani. Haya, tuje kwa jirani yako ambaye anakuja, lakini kwa nini analazimisha kuona vidonda vya Hajra?
Sijajua kwa nini analazimisha kujifanya yeye ndo bibi, nionyeshe nionyeshe. Akamkatalia. Mimi wakati sijakuja, nimekuja akanambia, nikamwambia sawa, kama umenikatalia achana naye. Hapo juzi ndo ameniambia bibi, leo nimelala nimemuota huyo amekuja na hivi na hivi. Labda fikira zako unamuwaza sana, ndio maana unamuota.
Kwenye ndoto unamuota.
Basi naye pia tuachane naye. Tafanyaje sasa? Tutaenda kumkabili, kwa nini ulikuja? Uliniona?
Uliniona, una ushahidi gani?
Kama nilikuja umeniona, basi tulikuwa wote.
Au una ushahidi gani? Sasa mtihani kweli kweli.
Mtihani mkubwa.
Aisee.
Ndio juzi pale kwenye dua nikawaambia, bwana huyu kuna ndoto anazolala anaota.
Aha.
Haya kama ameshasuuza vizuri. Kama kuna ndoto hizo anazoziota, je, tufanyaje? Nikawatajia, wakazisomea zote hizo.
Ndoto.
Wakazikemea kwenye ndoto na dua yao pale yote. Sasa nikamuuliza, toka siku umeota ndoto yoyote? Akaniambia sijaota, ila leo usiku tumeamka kama kwenye saa 7 hivi. Akanambia bibi, nikuelezee ndoto niliyoota. Nikamwambia usiku hawahadisi ndoto, subiri asubuhi kukuche kweupe utanihadisia. Sasa hiyo kumekucha toka asubuhi ninahangaika, sijatulia. Ndio kwanza hapa sasa hivi ndio nimemaliza kuosha vyombo nikajimwagie maji nipumzike, ndio nimsikilize ameotaje sasa.
Aliota ndoto gani?
Sijui amekwambia hapo sasa.
Mimi hajaniambia. Ndio hiyo ya kulia mtoto. Basi atakuwa ndio hiyo ameniambia ya kulia mtoto. Aliota mtoto analia sana usiku. Kwa hiyo ndio hicho alichoniambia. Basi mimi bibi,
Watoto wapo sasa, watoto wenyewe watatokea wapi hapo? Watoto wapo wanalia huko tumboni, wanataka kutoka duniani, watatokea wapi?
Wanalia tumboni, wanatokea wapi?
Huyo mmoja tu alozaa changamoto,
Na kweli changamoto. Akuja mwingine tena tatizo.
huyo mwingine naona ataacha mtoto mchanga, mama mtu anaondoka mapema.
Kweli aisee, mtihani kweli kweli. Kwa hiyo bibi, nadhani na nyie familia mmezunguka sana. Ngoja tuangalie ushauri na watu na wenyewe watatuambia nini
Sawa sawa.
kuhusu jambo la Hajra. Lakini kutokana na mambo haya ambayo nimekutana nayo, Na nyie kwa jinsi ambayo mmezunguka sasa hivi tumwachie Mwenyezi Mungu ni mwenye maamuzi ya yote, kwa sababu mmejaribu kuhangaika kila aina
Kabisa kabisa kabisa. Yani hapa imeshindikana.
Kila aina ya sehemu na imeshindikana.
Yaani hapa sasa hivi kilichokuwepo hata yeye mwenyewe nimwambia bora tu kusimamia hizo hizo sindano na hivyo vidrip unakuja unatungikiwa kuliko saizi kuleta mizizi kuja kuchemsha kuleta mika mbili hapo utaongopeana bure.
Utaongopana. Haya sawa bibi, ngoja mimi na nikwambie asante. Haya mtazamaji wa DTV, niko naongea na bibi yake Hajira, lakini kama mlisikia masuala ambayo alikuwa ananiambia bibi yake, lakini wamehangaika vile ambavyo inapaswa kuhangaika, wamezunguka kila sehemu, lakini bibi yake akakwambia mpaka pete yake ya dhahabu ilichukuliwa huko kwa ajili tu ya kumhangaikia mjukuu wake, na leo yuko hapa, yeye ndo anamhudumia hapa na yuko peke yake, na maana mpaka yule mama ambaye ana mama yake ambaye alikuwa anamhudumia hapa arudi, bibi yangu ndo anaweza kuondoka. Kwa hiyo yote kwa yote tuendelee kusupport hii familia. Familia hii inahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwetu na inahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwetu. Kwa unaweza tukamchangia chochote Hajira, namba yake ya simu inapita hapo chini, mchangie chochote ambacho unaweza kumchangia, imradi tu mambo mengine yaweze kuendelea. Na mimi kupitia TV naitwa Fabian Kisaka. Next time.